Best rice in the world. Pakistani mwaka juzi kuja mwaka 23 wameuza 24 hii wameuza mchele wa dola bilioni 1.4 katika soko la dunia. Mchele wa Pakistani hauna ladha wala testi ya mchele wa Magugu, hauna.
Kweli?
Mchele wa Magugu ni organic. Marekani mchele wa Magugu ama Canada kilo moja ni dola 9 mpaka dola 12. Maana yake ni 25,000 mpaka 30 kwa kilo moja. Maana yake gunia moja la mchele wa Magugu ukiweza kuupaki vizuri ukaupeleka North America ama Europe, utauza gunia moja milioni 2 mpaka milioni 3. Nionyeshe nani angekuwa maskini katika eneo lile.
Buda buda.
Maana yake nini?
Tell us.
Ilitakiwa akili ndogo sana. Tengeneza benki inayotoa mikopo ya muda mrefu, mikopo ya riba nafuu. Mpe mkulima mkopo aanze kulipa baada ya miaka 5. Sio unampa mkulima pesa Januari, anaanza kulipa Februari, anauza madawa kulevya.
Sema.
Mikopo yote ya investment ya miradi ya kimkakati duniani, grace period yake, kipindi chake cha rehema kuanza kulipa. Ukipewa leo bilioni 1, unatakiwa uanze kulipa hiyo bilioni 1 baada ya miaka 5, na kwa interest ndogo. Leo mtu anapewa bilioni 1, riba yake ni milioni 200 kwa mwaka, yaani riba yake milioni 16 kwa mwezi, milioni 600,000 karibu kwa siku. Huyu mtu lazima awe maskini. Ukitoa mikopo kwa wakulima pale Magugu, natolea mfano Magugu peke yake, pale Magugu wakanunua matrekta, mkulima mdogo wa chini akawa ni eka 200, ukatengeneza viwanda vya kupaki mchele, ukachukua mchele ukasafirisha mpaka Arusha, ukaingia kwenye treni, ukaenda Tanga kuna bandari, mkatengeneza Tanga bandari ikawa nzuri, mchele ukaenda Marekani, ukaenda Canada. Kilo 100 ya mchele utauza kwa dola 1,000. Sasa hivi kilo 100 ya mchele inauzwa kwa dola 100. Mafuta ya alizeti nchi hii leo, ngoja niwasomee, nilikuwa natafuta hizi data. Tanzania wananunua maziwa kila mwaka ya bilioni 34.5 kutoka nje za nchi. Ndugu zangu, tungekuwa na akili ya serikali yenye akili, nyie mkipewa ng'ombe zinazozalisha maziwa kwa wingi, mkatengenezewa mashamba ya kuzalisha vyakula vya ng'ombe, hamwezi kufuga ng'ombe nyie?
Naweza.
Sukari ya viwandani bilioni karibu nyingi, mahindi pamoja na kulima ya bilioni 64, sukari bilioni 265, mchele tunaonunua kila mwaka ni bilioni 146, soya beans maharage bilioni 34, ngano bilioni 554, mafuta ya kula bilioni 694. Jumla yake karibu trilioni 2. Vyakula vyote hivi, bidhaa zote hizi zinaweza zikalimwa mkoa wa Manyara peke yake. Yaani maana yake trilioni 2 ikabaki Manyara, trilioni 2 ikibaki Manyara kila mwaka kwenye mazao, huku tusingeona nyumba za kubabaisha. Kungekuwa na lami, kungekuwa na vyuo, watoto wangesoma na watu wangekuwa na maisha bora. Uchumi ni maarifa. Ndio sababu Waarabu ni jangwa, lakini wana uchumi mzuri kuliko Tanzania. Abu Dhabi ni jangwa, wanalima ngano. Hanang kuna shamba la ngano yaliachwa na Nyerere ya ubia wa Mkanada pamoja na nani na Mtanzania. Yale mashamba yamekufa. Leo tunaagiza ngano za bilioni 500 Ukraine. Jiulize, bilioni 500 ingekuwa inabaki Hanang kila mwaka, Hanang ingekuwa kubwa kuliko Dar es Salaam.